Ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Karibu tena katika wasaa mzuri, wasaa wa neno pamoja na maombi. Na maombi haya yamekuwa ni sababu ya watu wengi kufunguliwa, watu wengi kupona na watu wengi kukutana na nguvu za Mungu aliye hai. Kumbuka ya kwamba wokovu ni halisi. Maana ya neno wokovu ni kutoka katika hatari, ni kutoka katika kila angamizo la adui. Kwa hiyo neno ambalo linakwenda kuachiliwa mahali hapa ni neno la kukuvusha wewe ambaye unanisikia saa hii, na kwa imani mkono wa Bwana utakwenda kukutetea kwa namna ya kipekee. Leo natamani nizungumze na wewe juu ya eneo lolote ambalo umeona kuchoka, umeona kukata tamaa, umeona kama Mungu hasikii maombi yako, umeona kama ni kuachwa na imefika mahali hujui uelekee wapi. Nataka nikwambie nina neno la kukutia nguvu ya kuinuka tena siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Na ukiamini unakwenda kuona wokovu wa Bwana. Ni mapenzi ya Mungu ufanikiwe, ni mapenzi ya Mungu uinuliwe, ni mapenzi ya Mungu upate mtoto, ni mapenzi ya Mungu upande cheo, ni mapenzi ya Mungu vita ikuachie mpendwa, ni mapenzi ya Mungu ufunguliwe kutoka kila kifungo cha adui. Kwa hiyo ujue kabisa ni mpango dhahiri wa Mungu kuhakikisha wewe unakuwa huru na unafunguliwa na unaponywa katika jina la Yesu Kristo. Naomba nisome neno la Mungu kutoka kitabu cha Isaya ile sura ya 40 na mstari ule wa 29 na ule mstari wa 31. Anasema, wapa nguvu azimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Mstari wa 31, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Nadhani kusaidie neno hili ya kwamba wapa nguvu wazimiao. Ni Mungu anayekupa nguvu. Kwa hiyo tunakwenda kumwambia Mungu akupe nguvu ya kuinuka tena. Wakati Yesu Kristo akiwa pale bustani ya Getsemane, wakati anaomba, ni kipindi anakaribia kabisa mateso yake, aliomba nguvu na mbingu ilishuka ikamtia nguvu. Wanafunzi wa Yesu Kristo wakaambiwa wasiondoke katika ile nyumba waliokuwamo mpaka ile nguvu imeshuka, na ile nguvu ikasaidia wanafunzi na wakaweza kuondoka kwa ushuhuda na kwa nguvu katika jina la Yesu Kristo. Natamani nikwambie ya kwamba iko nguvu ya kukusaidia, iko nguvu ambayo ilimuinua Eliya ikampeleka juu katika jina la Yesu Kristo. Iko nguvu iliyomsaidia huyu huyu Eliya akachinja miungu Baali 450. Kuna nguvu ikishuka juu, kuna nguvu ikisimama kwenye maisha yako, kila jaribu unaona likikuachia. Kuna mali unapona kama huwezi, lakini utaona mkono wa Bwana ukikutetea. Ninakuombea sana katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea siku ya leo ya kwamba Mungu akutie nguvu pale unapoona kuchoka, pale ambapo unaona kama huwezi, neema ya Mungu ikakufunike. Niko mahali hapa kuomba pamoja nawe, niko mahali hapa ili kutamka neno kwa ajili ya maisha yako. Hautabaki pale ulipokuwa, hautaishia walikoishia wengine. Mungu atakutendea kwa namna ya kipekee. Anasema wamngojeao Bwana watapata nguvu, na kuombea nguvu katika jina la Yesu Kristo. Anasema watapanda juu kama tai. Manake Mungu ni Mungu anayemtoa mtu mavumbini, anamketisha na wakuu, na atakusaidia hapo ulipo mpendwa. Sio kwamba umefika, ni mapito tu, ni swala la muda, na utatoka utaenda tena eneo lingine katika jina la Yesu Kristo. Ninapoenda kukuombea, amini mkono wa Bwana upo kwa ajili ya kukutetea. Amini mkono wa Bwana upo kwa ajili ya kukusaidia. Amini mkono wa Bwana upo kwa ajili ya kukuinua mahali ambapo umeona kama umezama.
Na Mungu atakwenda kukusaidia. Naomba niombe kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo. Uishie na kumiliki. Mungu mtakatifu, asante kwa neno hili ambalo mtumishi wako amelipokea. Ni neno la uzima, ni neno la ushindi, ni neno la kibali, ni neno la kutusaidia. Asante e Bwana kwamba mtumishi wako yuko tayari kupokea nguvu, na mimi nakusihi katika kila udhaifu ambao uko ndani yake, Mungu kamtie nguvu. Mahali ambako anapitia magonjwa, ninaomba ukamponye. Mahali ambapo amechoka, Mungu kamtie nguvu. Mahali alipokata tamaa, ukawe matumaini kwake. Mahali ambapo ameona kushindwa, Mungu kamwinue. Ninaomba ile nguvu ishukayo juu ikamsaidie. Vita yoyote anayopitia mahali alipo, ukampiganie Jehova. Vita yoyote ambayo ipo kwenye familia, ipo kwenye maisha yake, ipo kwenye malango, Mungu ukapigane. Na kwa neema yako mtumishi wako aone uzima, aone kufunguliwa na kuponywa, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mpendwa mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia maombi haya. Ni kipindi ambacho kinakujia katika majira kama haya na ni kipindi endelevu. Kwa hiyo usiache kushiriki haya maombi na watu wengine. Hakikisha una subscribe, hakikisha una like, hakikisha una comment, lakini pia una share na watu wengine ili na wao waweze kupokea na kupona. Basi nikutakie siku ya baraka, na kuna namba zitakuja mwishoni kabisa mwa kipindi hiki, na hapa unapopaona pana namba kwa ajili ya ushauri na kwa ajili ya maombi. Ukipiga hiyo namba popote ulipo, kama unakielewa Kiswahili, basi nitaomba na wewe na Mungu atakubariki. Tuonane tena katika vipindi vinavyokuja. Shalom shalom. Mungu anakupenda na mimi nakupenda, ndio maana niko hapa kukuombea. Uwe na siku ya baraka. Amen.